Viongozi wa muungano wa kisiasa wa One Kenya Alliance Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wakiandamana na Cyrus Jirongo leo hii wameelekeza kampeni zao katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Kiambu. Viongozi hao walihudhuria mkutano wa maombi katika kanisa la Globe Deliverance mjini Thika.
And I want, when the time is right, put our policies, which we'll be bringing across or taking across the people, put it to test. And you will see that the policies that we'll be advocating to Kenyans will be totally unmatched by any other. One thing I'm very proud of my colleagues here and those who I'm working with under OKA, whether the principals of the members of parliament, is that in the prism, in the eyes of Kenyans, they are trustworthy. And there is nothing which can be greater than another human being trusting you with their lives and with their future.
Gharama ya stima imewagonga, ushuru umewagonga. Ndio kwa sababu unapata animal feeds hapa Kenya ziko na ushuru. Unapata kuku kutoka Uganda ni bei rahisi, mayai kutoka Uganda ni bei rahisi, kwa sababu kule vyakula vya kuku havitozwi ushuru, lakini hapa tunatoza ushuru. Mambo kama haya ndio ni lazima tubadilishe, ndio Wakenya wapate ajira, ndio wapate kazi na waweke pesa mfukoni.
What are we going to do that is different, that is going to change your lives and the face of our country? Kama wanaOKA tumekuja pamoja kwa sababu we believe in this country and we believe in the unity of purpose of the people of this great Republic of Kenya.
Ili nchi tupanue economy yetu, uchumi wetu, itatubidi tukate ushuru kwa 50%. Ni jambo ambalo tumelifikiria and we know it can happen in order to grow this economy by ile kwamba if you have more people ambao wanatoa ushuru, because it is easy kulipa ushuru.
Naam, tusalie siasani ambapo naibu wa rais William Ruto leo amejitokeza na kuishutumu